Naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA na hii ni Wanaivasha TV. Leo tuko na Mary hapa. Kuna mambo tunataka kuongelelea kidogo, alafu labda itasaidia watu. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo Mary, wasalimie kwanza na waambie uko Wanaivasha TV, alafu tuendelee.
Habari zenyu, iko Wanaivasha TV, tumekuja kulainisha maneno.
Yes, asante sana. Kuna watu wanachoka sana kwa sababu ya maisha. Unakuta mtu amefika mwisho kwa sababu ya kitu kidogo sana. Wewe Mary, umewahi pitia shida?
Nimepitia shida mingi, mpaka nilikuwa naandikwa naenda maid, mama yangu anakuja anachukua pesa zote, ninaenda mguu tupu na hata hakuwa anajali. Mpaka ninajifungia choo ninalia, alafu ninarudi kazini, wananiuliza kwani ulikuwa unalia? Hapana. Ninafikiria maneno mingi, lakini nikaona tu maisha ni ngumu, lakini nikiwa na uhai haina shida.
Okay, sasa hiyo ni baadhi ya yale Mary amepitia. Tutakuja kuongea hiyo. Na hakuchoka na maisha. Kuna watu wanachokeshwa na maisha na kitu kidogo sana, unakuta mtu amejiua, amejinyonga kwa sababu ya kitu kidogo sana. Hiyo Mary amesema ni hiyo ni moja. Sasa ako na mingi sana ile tutakuja kusema. Si ni kweli?
Eh, kabisa.
Ama hujaipitia ingine?
Nimepitia mingi sana.
Na ulifanyaje haukuchoka na maisha?
Sasa nilisema Mungu ndio aliniumba nikae duniani mpaka ile siku yeye mwenyewe atanichukua. Sababu nikijitoa uhai si mwisho yangu hiyo.
Sasa kuna wale wanajitoa uhai, kuna mtu anachoka anajiua, utamwambiaje?
Nitamwambia asijitoe uhai, uhai ni ya Mungu, akikupea anakuwa na nini yake ya kukupea uhai, anasema huyu wacha nimpee hii uhai. Sasa unajua kuna mwenye anazaliagwa na shida, anakuwa mkubwa na shida, sasa naye huyo tutamfanya aje? Mimi niko na miguu, niko na mikono, niko na macho yote. Sasa nikifanya kazi, nitafanya kazi na mwenye ni kiwete hawezi fanya kazi. Sasa unaona nikajipea nguvu, nikasema mimi siwezi jitoa uhai hata kama napitia mashida.
Asante sana kwa hiyo, kwa sababu najua ulipitia mambo mingi sana. Umesema kidogo, lakini tutakuja kusema mengi. Mungu akubariki sana. Wale mnafika mwisho, mjue mahali muko sio mwisho wenu. Kama unapitia shida, hapo sio mwisho wako. Mungu amekupea uhai. Kama Mungu anakuchukia angekuwa amekuua. Wewe goja, kama shida inaua, goja ikuue tuone. Asanteni sana, karibuni hapa Wanaivasha TV na mtabarikiwa.